Na mimi nasema mambo haya yote nikiwa na heshima kubwa na ndugu yangu, na kila saa mnasikia namuita ndugu yangu mkubwa, lakini kuna pahali amepotea.
Huku zikiwa zimesalia siku 139 pekee Wakenya washiriki uchaguzi mkuu, joto la kisiasa linaendelea kupanda kila uchao. Hii leo chama cha Jubilee kikiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta kiliendeleza kampeni zake katika kaunti ya Kisii eneo la Nyanza, ambapo Kenyatta aliuelekeza kidole cha lawama upande wa upinzani, hasa Raila Odinga, kwa kupiga siasa za uchochezi, hali ambayo huenda ikazua ghasia wakati wa uchaguzi mkuu ujao.
Mtaona, I am not lying. That is what will come here. Ni matusi, right? Lakini nothing about a vision for this country. Nothing about a vision for this country. I am telling you, my brothers and sisters, we have a vision for this country. And we want to move together as a people to achieve that vision.
Rais Kenyatta aliyeandamana na naibu wake William Ruto, waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i na viongozi wengine wa eneo hilo, alifichua kwamba Raila Odinga alichangia ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007/2008, ghasia ambazo zilisababisha mamia ya wananchi kuangamia na wengine kufurushwa makwao. Rais Kenyatta ambaye anatamatisha ziara yake ya siku mbili eneo la Gusii baada ya kuzuru kaunti ya Nyamira hapo jana, aliongeza kwamba machafuko hayo yalisababisha taifa la Kenya kudidimia kiuchumi, hali ambayo serikali ya Jubilee inajaribu kila iwezavyo kuibadilisha.
Jameni, kama kuna jamii ilipigana nchi hii, hakuna jamii ilipigana zaidi ya Wakikuyu na Wakalenjin. Tuseme ukweli bana. Si ni ukweli? Leo hii rais ni Mkikuyu, naibu ni Mkalenjin, na tumechaguliwa na Wakikuyu na Wakalenjin. Sasa jameni, kwa hivyo mtu akija hapa awaambie, oh, ati msichague hii watu, mnakumbuka yale yalitendeka. Kwani yeye mwenyewe alikuwa wapi na yeye alikuwa katikati ya hiyo vita? Alafu anakuja na laumu huyu ndugu yangu, na yeye ndio alikuja kuwasha moto. Nani aliwasha moto? Nani alikuwa na lugha ya 40 against 1? Bana, tuambiane ukweli.
Corporate. We don't want to remain here.
Kwa upande wake, naibu wa rais William Ruto alikipigia debe chama cha Jubilee akisema kwamba kiko na nafasi bora ya kutoa uongozi kwa mara ya pili kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Hawa watu wamepima serikali safari hii ni ya Jubilee na hawataki kugawia, watatembea na sisi. Ama ni namna gani? Si namna hiyo? Because this is one community that is very practical about their politics. You know? They don't do their politics with their hearts, they do it with their heads. Wanajua mambo vile inaenda.
Kenyatta na Ruto walisifia miradi ambayo wametekeleza na mingine ambayo wananuia kutekeleza.
The whole agenda of Jubilee is focused on two things. Number one, jobs for our young people. Number two, elimination of poverty through wealth creation.
And our agenda is to put in place that infrastructure that will ensure that within the shortest time possible, Kenya is back on track, heading to be a middle-income country that has eliminated poverty and created good jobs for her citizens.
Viongozi wengine waliohudhuria hafla ya rais ni wabunge Joel Onyanja, Jimmy Angwenyi, Mary Otara, Stephen Manoti, Elijah Moindi, Zebedeo Opore na viongozi wa baraza la wazee katika jamii ya Abagusii. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
Hebu mnigotee nione. Namna hiyo, namna.